Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Anataka uwe mkamilifu.
Ndio.
Nataka tuende pole pole kidogo, nisaidie Roho Mtakatifu. Haleluya.
Amen.
Ukamilifu, ukamilike kweli. Kama umeamua kumpokea Yesu na kwenda kwenye njia zake, maana yake usirudi nyuma kwa chochote.
Amen.
Usibebe kitu fulani na kitu kingine kwa kiacha. Unapoamua kuondoka, maana yake achilia kila kitu, nenda moja kwa moja, ukamilike kuwa ndani ya Kristo, ukamilike ndani ya ukamilifu.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Usiwe mkamilifu tu kwenye vingine, kwenye umbea ukawa bado upo. Usiwe mkamilifu kwenye vingine, lakini bado ukawa msengenyaji, bado hujawa mkamilifu.
Amen.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen. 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 Amen.
Anasema uwe mkamilifu. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Katika kitabu cha Isaya, nipo kwenye ukamilifu. Katika kitabu cha Isaya, Isaya 42:22, Biblia inasema kwamba lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kufanywa mateka. Ukisoma vizuri kutoka kule nyuma, utaona alikuwa azungumzi na watu wasiomjua Mungu, alikuwa anazungumza na watu wa kanisa fulani. Haleluya. Maana yake unaweza ukawa upo ila huna macho, maana yake bado hujakamilika.
Amen.
Anasema hao watu ni watu walioibiwa na kufanywa mateka, tena wamewekwa kwenye nini?
Ndio.
Magereza. Ndugu yangu, magereza hiyo ni magereza ya Zini, tofauti na magereza ya Segerea, tofauti na magereza ya Ukonga. Unaweza ukawa na miaka 2 ukaondoka. Kuna watu wako kwenye magereza wamefungiwa, maana yake bado hawajawa wakamilifu. Ukisikia kuna sentensi lakini, maana yake huku nyuma kuna kasoro. Naweza kusema pasta ni mweupe sana lakini ni mwembamba. Sema haleluya, sema haleluya, sema haleluya, sema haleluya. Pasta ni mwembamba sana lakini sauti lake ni pesi. Sema haleluya, sema haleluya. Yaani pasta akisimamaga yuko vizuri, lakini Bwana ni mfupi sana. Sema haleluya. Ukiona lakini utasikia yule ana upendo sana ila ni mchoyo. Haleluya. Ukisikia lakini manake kuna kasoro. Yeye Mungu akamwambia Ibrahim, uje usiwe na kasoro yoyote. Ile kasoro ya yule baba wa zamani ambaye alikuwa amekosea, akasikia sauti ya joka, akaondoka kwenye agano langu. Wewe uje umekamilika. Leo ninatangaza ukamilifu uwe kwako. Pokea uwe mkamilifu kuanzia leo. Fanya matengenezo na Mungu kwa jina la Yesu. Inua mkono mmoja juu, sema Bwana Yesu. Tamka kwa sauti yako, sema Bwana Yesu, nisaidie kuwa mkamilifu, nisaidie kuwa mkamilifu, nisaidie kuwa mkamilifu.
Bwana Yesu, nisaidie kwa mkamilifu, nisaidie kwa mkamilifu, nisaidie kwa mkamilifu.
Haleluya! Piga makofi mengi sana. Unaweza ukawa wewe ni mwaminifu wa kutoa mafungu ya kumi, tena na sadaka kwa uaminifu, ila ibadani wewe kuja ni mara moja. Sema ndio, sema ndio. Unaweza ukawa ni mwimbaji mzuri kwenye eneo la kutoa sadaka, wewe unashikaga maiki, unashika maiki usitoe sadaka, hujakamilika. Haleluya, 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 haleluya. Unaweza ukawa umemaliza vitu vingi, ibada zako wewe ni za kuvutwa vutwa. Hata sasa hivi uko ibadani unawaza kwenda kufungua duka lako, bado hujakamilika, hujakaa kwenye agano. Haleluya, haleluya. Unaweza hadi ukawa wewe ni mzuri, uko karibu sana na mchungaji. Ni kweli wewe uko karibu na mchungaji, kwenye kutoa sadaka ni wa kwanza, kwenye kutoa fungu la kumi ni wa kwanza, lakini uko mitaani bado una kadogo kadogo, unajificha, manake bado uko kwenye gereza. Leo hilo gereza litakutoka kwa jina la Yesu. Leo hilo gereza linakutoka kwa jina la Yesu. Anataka uwe mkamilifu ili tuende huku chini tuone agano lake linavyoweza kufanya kazi, tuone agano lake linaloweza kukufanya kuwa mwana na sio mtumwa kwa jina la Yesu. Sema amen, amen. Sema amen, amen. Sema amen, amen. Sema amen, amen. Unaweza ukawa uko vizuri, yaani tunakuona uko vizuri na suti unavaa vizuri, kumbe unakaloka kwenda kwa waganga bado kapo, umefungwa, uko kwenye gereza, uko kwenye gereza. Sikiliza nikwambie mchungaji, tuko na washirika wengi tena ndo wanaotutoleaga sana.
Mafungu ya 10 na ndio wanaotoa sadaka kubwa sana, lakini kumbe bado hayuko kwenye gereza, hajawa mkamilifu. Sema hajawa mkamilifu. Sema Bwana Yesu nisaidie ili niwe mkamilifu.
Nisaidie ili niwe mkamilifu.
Sema Bwana Yesu nisaidie niwe mkamilifu.
Bwana Yesu nisaidie niwe mkamilifu.
Sema tule tudogo tudogo, tule tudogo tudogo, tule tudogo tudogo, tudogo tudogo, tuniepuke kwa jina la Yesu.
Tule tudogodogo, tule tudogodogo, tule tudogodogo, tudogo tudogo, kwa jina la Yesu.
Umbea mdomoni ukuepuke kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema kuanzia leo ninatangaza ukamilifu, natangaza ukamilifu.
Kuanzia leo ninatangaza ukamilifu, natangaza ukamilifu.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Come on, haleluya.
Amen.
Anamwambia Ibrahimu, mwanangu, njoo nifanye agano na wewe jipya.
Ndio.
Agano lile la kwanza tuachane nalo. Ndio maana kuna mijitu mpaka leo.
Ndio.
Baba anazungumza madhabahuni na lenyewe linazungumza ya kwake. Maana yake anataka na yeye asikilizwe huko. Sikiliza nikwambie, kilichofanya tutoke kwenye agano, hakumsikiliza baba yake, alimsikiliza mtu mwingine, akaenda kumsikiliza mke, akamsikiliza shetani, tukaondoka kwenye agano la kwanza.
Ndio.
Mwambie jirani, agano la kwanza, agano la kwanza liliondoka kati yetu sisi na Mungu ni kwa sababu ya kusikiliza.
Agano la kwanza, agano la kwanza liliondoka kati yetu sisi na Mungu ni kwa sababu ya kusikiliza, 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 kusikiliza maneno ya mtu mwingine.
Sema kusikiliza, sema kusikiliza, kusikiliza maneno ya mtu mwingine. Adamu akasikia maneno ya yule joka kutoka kwa mke wake, na yeye Adamu akakubali kutoka kwenye agano badala ya kumsikiliza baba yake.
Ndio. Na yeye
Kuna mijitu lakini sio hapa, kuna mishirika lakini sio hapa, kuna washirika lakini sio hapa.
yes.
Wanapenda kusikiliza ya watu na miajenti mingine, maana kuna mijitu inaingiaga kanisani ili kuharibu tu kanisa, linajifanya lipo kanisani, kumbe linataka kumpiga mchungaji.
Ndio. Amen.
Mchungaji anasema hivi, likitoka nje linaongea vingine. Sio hapa, ni kule, sio hapa, sio hapa, sio hapa, sio hapa, sio hapa. Ila wewe sikiliza baba yako, sikiliza sauti ya baba yako anachokuambia.
Ndio.
Ukienda sawasawa na baba yako, mambo yako yatanyoka, mambo yako yatanyoka, mambo yako yatanyoka, mambo yako yatanyoka.
Amen. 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 Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Sema agano, sema agano, sema agano.
Agano. Agano. Agano.
Nikiwa ndani ya ukamilifu, kila kitu ni cha kwako.
Nikiwa ndani ya ukamilifu, kila kitu ni cha kwangu.
Sema ay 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 ay, sema ay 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 ay.
Ay, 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 ay. Ay, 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 ay.
Kuna watu wanielewi. Sema ay ay ay, sema ay ay ay.
Ay, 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 ay.
Amepata tu ualimu wa kwaya, anamzidi mchungaji. Amepata tu kwamba naye akihubiri tupepo tunasema. Nani alikwambia kuanguka kwa pepo au kapepo kakina? Na wewe una uwezo, nani kakwambia? Nani kakwambia kwamba na wewe ndio umekuwa nabii? Baba, siku hizi watu wakifanya kama muujiza kidogo, wakifanya kama muujiza kidogo, ameombea kule mitaani. Sikiliza sasa, amemkuta kamwombea kule, na kanisani anashika mic, pepo toka, pepo likaanguka.
Hapo hapo.
Anasema haleluya. Sasa Bwana anasema na mimi nikafungue kanisa. Na wewe na mimi nikafungue kanisa.
Amen. Hapo hapo.
Na mimi nikafungue kanisa.
Hapo hapo.
Pepo sema hehehe. Pepo linaogopaga jina la Yesu. Sio kwamba limekuogopa wewe, limeogopa moto ulio ndani ya jina la Yesu.
Ndio.
Hata mlevi anaweza akasema kwa jina la Yesu, pepo linakimbia tu likisikia jina la Yesu.
Ndio.
Kwa hiyo usije ukajiona umefika na ukaona tu sauti. Sio hapa, ni kule. Ongeza makofi na vigelegele kwa Yesu.
Amen.
Sio hapa, sio hapa.
Amen. Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Yaani nikwambie, yaani siku hizi nakwambia, kuna mtumishi unafikiri, yaani baba anaongeaga tu pale, mimi namwangalia, yaani ni kweli anahubiri vizuri, ni kweli, sio kwamba nakataa anavyoleta kasentence, ni kweli anahubiri vizuri, lakini nakwambia kuna mtu ukiangalia TV yake hata ukigusa tu kila kitu unapokea.
Ndio mama.
Sema ninakataa. Sema wewe masikio, sema masikio yangu funguka, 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 usisikie chochote, usisikie chochote cha kutoka kwa shetani, usisikie chochote cha kutoka kwa adui.
Ninakataa. We masikio, we. Masikio yangu, funguka. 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 Usisikie chochote. Usisikie chochote cha kutoka kwa shetani. Usisikie chochote cha kutoka
Kanisa, haleluya. Wazee wa kanisa, haleluya. Wazee wa kanisa, haleluya. Haleluya. Haleluya.